Ndugu mpendwa katika Bwana, nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Napenda kukaribisha tena katika chaneli yetu ya Mikono ya Kristo katika kipindi cha Neno la Maarifa. Na leo nimekuletea ujumbe mzuri kabisa unaosema anza kuishi maisha ya ndoa kabla hujaingia kwenye ndoa. Ujumbe unasema anza kuishi maisha ya ndoa kabla hujaingia kwenye ndoa. Na kabla sijaendelea, tuombe kwanza. Mungu wetu na Baba yetu, mfalme wa mbingu na nchi, nakushukuru kwa kunipa kibali cha kwenda kusema na watu wako katika kipindi hiki cha Neno la Maarifa. Nakuomba e Bwana, mkono wako wenye nguvu ukawe juu ya kila mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Mikono ya Kristo, ili neno lako e Bwana nalokwenda kuliachilia ndani ya mioyo ya watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki likafanyike kuwa nuru na baraka kwao, likaponye nafsi zao, likafungue na kuwaweka huru. Ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nimeomba na kushukuru, amina. Basi ndugu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Mikono ya Kristo, kama nilivyotangulia kusema awali ya kwamba leo nimekuletea ujumbe mpya kabisa unaosema anza kuishi maisha ya ndoa kabla hujaingia kwenye ndoa. Napozungumzia kuanza kuishi maisha ya ndoa kabla hujaingia kwenye ndoa, ninamaanisha nini? Ninamaanisha ni kuanza kufanya maandalizi ya kiroho na ya kimwili kabla hujaingia katika ulimwengu wa ndoa. Lengo kuu iweze kukusaidia utakapoingia uweze kujua wapi pa kuanzia, wapi pa kuishia, uweze kuwa na ufahamu wa kutambua changamoto za ndoa na jinsi ya kukabiliana nazo. Nikupe mfano mfupi. Kama jinsi mwanafunzi anavyokuwa anahitimu darasa la 7 na kufaulu kuendelea kujiunga na kidato cha kwanza, wazazi wataanza kumwandalia kwanza maandalizi ya nje kama kumnunulia uniform, madaftari pamoja na vifaa vingine vinavyohitajika. Lakini pia mzazi anaweza akamchukua mtoto akampeleka tuition. Kuna masomo yanaitwa masomo ya pre-form 1. Yaani anafundishwa masomo ya kidato cha kwanza kabla hajaingia kwenye kidato cha kwanza, ili atakapoingia apate kuwa na ufahamu na imsaidie kufanya vizuri zaidi katika masomo yake. Kwa ndivyo hivyo hivyo ilivyo katika masuala ya ndoa. Kabla hujaingia kwenye ndoa, anza kufanya tafiti, anza kufanya uchunguzi. Je, anza kujifunza kwa watu walioko kwenye ndoa, hata kwa wale watu ambao wametoka kwenye ndoa, ili zile changamoto zao ziweze kukusaidia kutambua changamoto zilizopo kwenye ndoa, ili utakapoingia uweze kuwa na ufahamu na uelewa jinsi ya kutatua hizo changamoto. Hayo tunasema kwamba unaanza kufanya maandalizi kabla hujaingia katika ndoa. Lakini pia katika maandalizi kuna maandalizi ya kiroho na maandalizi ya kimwili. Maandalizi ya kimwili tunamaanisha ni yale maandalizi ya kuandaa mazingira. Kama ni kijana, kama ni mwanaume anaendelea kujiandaa kuingia kwenye ndoa, kuna kuanza kufanya maandalizi kama nyumba na vifaa vingine vinavyohitajika, ili kabla utakapokuja kuingia kwenye ndoa uwe umeweka mambo vizuri. Lakini kadhalika hata kwa mwanamke naye vile vile huwa kuna maandalizi ya kimwili. Lakini ninapozungumzia maandalizi ya kiroho namaanisha maandalizi gani? Maandalizi ya kiroho ni kuanza kujipanga kifikra, Yaani kwamba sasa naenda kuwa mume wa mtu, sasa nakwenda kuwa mke wa mtu. Lazima uanze kujiandaa kifikra, lazima uanze kujiandaa kisaikolojia. Uambie moyo, uambie akili kwamba wewe akili, wewe moyo, sikiliza, ninakwenda kuwa mume wa mtu, ninakwenda kuwa mke wa mtu, ninakwenda kuingia kwenye ulimwengu wa ndoa, ninayekwenda kukutana naye siendi kukutana na mtakatifu, bali nakwenda kukutana na mtu mwenye madhaifu na mapungufu kama yangu. Kwa hiyo wewe moyo na wewe akili muwe tayari kumpokea mtu huyo pamoja na madhaifu yake. Unaiambia akili, unawaambia moyo, unajijenga, unajipanga kisaikolojia. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi sana wanaingia kwenye ulimwengu wa ndoa wakitarajia furaha tu, wakitarajia upendo utadumu, wakitarajia amani, wakitarajia kicheko, pasipo kujua ya kwamba palipo na kicheko kuna kilio pia, palipo na furaha kuna huzuni, palipo na upendo kuna uchungu na maumivu, ama kuna chuki. Sasa umejiandaaje juu ya kukabiliana na mambo kama hayo? Ndio maana sasa tunasema unaanza kujipanga kisaikolojia, unafanya maandalizi ya kiroho na maandalizi ya kimwili ili iweze kukusaidia zaidi. Kumbuka ya kwamba hakuna ndoa yote isiyojaribiwa. Shetani lazima aje kutikisa kiberiti, kwa sababu ndio amepewa huo mkataba kwa jaribu wanadamu. Kila kitu lazima kijaribiwe. Sasa je, atakapokuja yule mjaribu, utakuwa umejipanga kukaribiana naye? Maana kumbuka, kama shetani aliweza kumjaribu Adam na Eva, aliweza kuingia kwenye bustani ya Mungu, je, sembuse we Adam na Eva wa Agano Jipya? Maanake shetani lazima alete majaribu. Utakapojipanga itakusaidia kukabiliana na zile changamoto, na utambue ya kwamba Shetani anapokuja kumjaribu mtu, kuna maeneo mawili ambayo huwa anaanza nayo. Cha kwanza, anaangalia kitu gani unakipenda zaidi. Atakujaribu kupitia kile kitu unachokipenda. Ndio maana ukuta kuna wanawake wengi shetani amewakamata kwa kupenda pesa, akasaliti ndoa zao. Lakini jambo la pili, ataangalia pia wapi yalipo madhaifu yako ili aweze kukamata. Na shetani hili ndio lango kubwa anayojivunia zaidi, hata kusambaratisha ndoa za watu wengi. Anaangalia madhaifu gani nao mwanamke, anaangalia mwanaume, anaangalia wapi nipitie. Kwa itakusaidia kujipanga, kujijenga kisaikolojia ili uweze kushindana na majaribu kama hayo. Lakini pia jambo jingine la kujipanga kisaikolojia ni kwanza kufanya sala na maombi, kumwambia Mungu, nijalie hekima, nijalie moyo wa subira na unyenyekevu, ili yule ambaye Mungu naenda kukutana naye niweze kujua namna ya kuyabeba madhaifu yake, namna ya kuenenda naye, namna ya kuzungumza naye. Ni lazima uanze kuomba neema, maana maandiko yanasema tunaweza wote katika yeye atutiaye nguvu. Kuna mambo mengine utapambana kwa akili, kwa nguvu, lakini hautaweza kuyatatua. Na ndio jambo kubwa sana kwamba watu wanapambana matatizo kwa jinsi ya kimwili na sio kiroho. Ndio maana ukuta kwamba wengi wanaishia pabaya, japo kwa wameanzia pazuri. Kwa ndugu mpendwa na mtazamaji unaonifuatilia, kwa kufanya mambo kama hayo itakusaidia zaidi kujenga msingi imara katika ndoa yako na kuifanya ndoa yako hata kama shetani ataleta upepo wa kisulisuli isiweze kutikisika, itakuwa imara kama mlima Sayuni. Basi baada ya kuelezea sasa kwa uchache juu ya jinsi gani mtu anatakiwa anze kujiandaa kabla hajaingia ama kabla hajaingia kwenye ndoa, ajipange namna gani kiroho na kimwili. Sasa nitakwenda sasa kukuelezea baadhi ya mambo makuu matano anayopaswa kuyafanya mtu kabla hajaingia kwenye ndoa. Jambo la kwanza, ongeza bidii ya kumtumikia Mungu na kuenenda katika njia inayompendeza. Ongeza bidii ya kumcha Mungu na kuenenda katika njia inayompendeza. Tukisoma maandiko matakatifu kitabu cha Yakobo sura ya 4 ile aya ya 8, neno la Mungu linasema, mkaribieni Bwana nanyi atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Ninasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Andiko hili linatufundisha namna gani tunamkaribia Mungu ili aweze kutupa nguvu zaidi. Andiko linaposema mkaribieni Mungu, halimaanishi kumkaribia Mungu kama tunavyokaribia viongozi kusikiliza hotuba mbalimbali, bali tunamkaribia Mungu kwa kusali, kwa kuomba pamoja na kufunga. Na utambue kwamba kadri unavyomkaribia Mungu ndivyo kadri ulinzi wa Mungu unazidi kuwa mkubwa juu yako, ndivyo kadri milango ya neema na baraka inazidi kufunguka juu yako, ndivyo kadri utukufu wa Mungu unazidi kuwa mkubwa juu yako, ndivyo kadri unavyokuwa unazidi kujenga msingi imara katika maisha yako ya ndoa, katika uzao wako wote na katika mafanikio yote ambayo Mungu atakupatia. Kwa hiyo tunapokuwa tunamkaribia Mungu kwa namna hiyo, tunakuwa tunaendelea kujijengea msingi imara juu ya ndoa zetu, juu ya uzao na juu ya kila mafanikio ambayo Mungu atayaachilia juu ya maisha yetu. Karibie Mungu naye atawakaribia ninyi. Inapaswa kuongeza bidii ya kusali, kuongeza bidii ya kumwomba Mungu. Maana kumbuka kwamba kama nilivyosema awali kwamba hakuna ndoa yoyote isiyojaribiwa. Je, inapokuwa inajaribiwa, unakuwa umejenga msingi gani katika maisha yako ya kuweza kupambana na ule mjaribu? Maana wapo wengine misingi ya ndoa yao wanaijenga kwa waganga. Na ukisoma hata Zaburi 11 mstari wa 3 inasema, kama misingi ikiharibika, je, mwenye haki atafanya nini? Maanake ule msingi, lengo kubwa la kumcha Mungu na kumwomba Mungu, maanake unatengeneza msingi imara katika ndoa yako. Hasa kuna watu ambao wanatengeneza misingi yao kwa waganga, na wapo watu ambao wanatafuta wake, wanatafuta waume kwa waganga ili aweze kuolewa, maanake tayari msingi ule unaotengeneza kwa mganga. Ndio maana ukuta inakuja kukutesa baadaye zaidi, kwa sababu unazidi kujiunganisha na magano mengine. Na ikumbuke kwamba unamkaribisha mganga au unamwacha Mungu, kwa atakuja mganga mwingine au mchambo zaidi ya mganga unayemtarajia, atakushinda. Lakini kama unamtumainia Mungu utashinda kila jambo. Kwa pointi ya kwanza ni hiyo. Kwa hiyo ukiweza kufanya hivyo, kumwomba Mungu akusaidie, kujiweka mikononi mwa Mungu, kusali na kuomba na kumwomba Mungu akupe hekima, akupe maarifa, akupe moyo wa subira na unyenyekevu, ili itakusaidia zaidi Kuja kuendelea kuishi maisha ya upendo katika ndoa yako na katika uzao wako na katika kila jambo atakapobariki Mungu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, anza kufanyia madhaifu ulionayo kama vile ulevi, ukorofi, hasira, kutokuwa na moyo wa kusamehe, uongo, tapeli, udanganyifu, uzinzi, uasherati na mambo mengine yanayofanana na hayo. Pendwa, ngoja nikwambie, hakuna ugonjwa mbaya sana unaotesa na kuua ndoa za watu wengi kama ugonjwa wa tabia mbaya. Kitabu cha Esther sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 22 utakutana na mkasa ambao ulimsababishia Malkia Vashti aondolewe kwenye nafasi ya malkia kwa sababu ya kiburi. Siku moja Mfalme Asuero alialika wakazi wote wa Shushani ngomeni, wakubwa kwa wadogo, akafanyia karamu ndani ya siku 7. Na ile siku ya 7, maandiko matakatifu anasema alikunywa divai Mfalme Asuero akafurahi, akachangamka. Akawaamuru wasimamizi wa nyumba 7 waliokuwa na hudumu mbele za mfalme wamlete Malkia Vashti akiwa amevaa taji ya kifalme ili awaonyeshe watu na makida uzuri wa Malkia Vashti. Maana maandiko anasema Malkia Vashti alikuwa ni mzuri wa uso. Hasa alipoenda kuitwa Malkia Vashti akakataa. Alipokataa, wale watumishi wa mfalme akarudisha ripoti akasema, mfalme, Malkia Vashti amekataa kuja. Alivyoambiwa hivyo mfalme Asuero akajaa ghadhabu, akaghadhabika, akakasirika. Akawaambia wenye hekima na wenye elimu ya nyakati kwamba tumfanyaje huyu malkia kwa hiki alichokifanya. Alipowauliza hivyo, mmojawapo wale washauri wake akasema, kwa kitendo alichokifanya Malkia Vashti, sio tu kwamba mfalme amekukosea wewe mwenyewe, bali hata sisi pia ametukosea, na sio sisi tu, bali watu wote wakazi wa nchi. Na kwa kitendo alichokifanya, wakisikia wanawake wengine wa nchi hii, na wenyewe atakuwa na kiburi juu ya waume zao, kwa atakuwa amepanda mbegu mbaya kwa wanawake wengine. Kwa cha kufanya mfalme, inatakiwa malkia aondolewe kwenye nafasi yake malkia. Ikikupendeza mfalme, andika waraka unaohusu kumuondoa Malkia Vashti kwenye nafasi yake malkia, na badala yake atafutwe mtu ambaye ni mwema kuliko yeye. Hilo jambo likampendeza mfalme Asuero, na akafanya hivyo kama alivyoshauriwa. Akaandika waraka ukasambazwa nchi nzima uliokuwa unahusu kuondolewa kwa nafasi ya Malkia Vashti, na baada yake atafutwe mtu mwingine. Ndivyo ilivyokuwa. Pointi ya tatu inasema, anza kuishi kama mme ama mke wa mtu. Anza kuishi kama mme ama mke wa mtu. Mpendo, tambua kwamba unapokuwa unajiandaa kuingia katika eneo fulani, lazima uanze kutembea katika hiyo situation. Unatamani kuwa mchungaji? Anza kutembea kama mchungaji. Yaani anza kutembea kwenye ndoto. Anza kufanya marekebisho, anza kufanya maandalizi, namna ya kuongea, namna ya uvaaji, namna mbalimbali. Kwa anza kufanyia mazungumzo na jiangalia mwenyewe. Mfano, una ndoto kuwa mke wa mtu. Je, kweli unastahili kuwa mke wa mtu? Je, mwenendo ulionao unatosha kuitwa mke wa mtu? Mavazi unayovaa yana hadhi ya kwamba wewe ni mke wa mtu? Ama maneno, kauli unazozungumza ni kauli za kistaarabu? Kwa sababu usipofanyia kazi hicho kipengele, mfano utakuta kwamba sasa kuna mtu yupo kwenye ndoa lakini bado anaishi maisha ya ubachela, anaishi maisha ya usingo. Yaani ameingia kwenye ndoa na zile element, ameingia kwenye ndoa na tabia za kibachela bachela, za kisingo singo. Kwa ndio maana ukuta inamtesa. Alizoea kurudi saa 8 usiku, yupo kwenye ndoa anataka arudi muda huo. Pasipo kujua kwamba kuna mipaka ya uhuru katika ndoa. Ukishaingia kwenye ndoa lazima kuna mipaka. Kuna mipaka ya kuwa huru. Hauwezi ukawa huru kama ulivyokuwa peke yako. Kwa hiyo itakufanyia kazi, angalia ni eneo gani ambalo umepwaya. Pia inabidi hata katika kauli za kuzungumza, kuna kauli za kihunihuni lazima zifanyie marekebisho, maana kauli, maneno pia huwa yanaweza kupunguza upendo katika ndoa. Unazungumzaje katika mazungumzo yako? Kuna kauli gani? Anza kujifunza kwa watu walioko kwenye ndoa, kama shule na ubao kukufundishia zaidi wanaishije. Jifunze na kwenye ndoa ambazo zimevunjika ili uweze kukusaidia zaidi. Pointi ya 4, omba Mungu akuinulie rafiki sahihi.
Muombe Mungu akuinulie rafiki sahihi. Kwa sababu gani? Rafiki ana nafasi kubwa sana katika maisha yako kuifanya ndoa yako idumu ama ndoa yako iharibike. Inategemeana na kulisha maneno ya namna gani. Kuna umuhimu kumwomba Mungu niinulie mtu sahihi. Omba kama ni wewe mwanaume, mwambie Mungu niinulie rafiki sahihi, muombee na yule mwanamke ambaye Mungu atakupatia ama ule unayetarajia kuingia naye katika ulimwengu wa ndoa. Mungu amuinulie marafiki sahihi, kwa sababu asilimia kubwa sana ndoa za watu huwa zinavunjwa na marafiki, huwa zinavunjwa na ndugu pia. Kwa hiyo kutegemea kwamba yule ule naye ana marafiki wa namna gani, wanamlisha neno la aina gani, chakula cha maneno cha aina gani ambayo kinaweza kumfanya pia yakawa ni mafarakano na marumbano katika kila siku. Kumbe hilo ni jambo la msingi zaidi kumwambia Mungu niinulie rafiki sahihi. Kisoma pia hata katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mithali sura ile ya 18 aya ya 24. Maandiko anasema, ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yu kwa urafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na ndugu, ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kwa maana yake kuna muhimu wa kumwomba Mungu ninulie rafiki sahihi. Sio kila rafiki ni rafiki wa ndoto yako. Sio kila rafiki anakufaa kwa kila jambo. Lazima muombe Mungu, nipe rafiki sahihi atakaye kuwa daraja katika maisha yangu, atakaye kuwa daraja hata katika ndoa yangu, atakaye kuwa ananipa ushauri mzuri, atakaye kuwa ananilisha chakula kizuri cha maarifa, ufahamu, atakaye kuwa msaada kwangu kwa kila jambo. Omba Mungu. Usipomwomba Mungu akuinulie rafiki sahihi, shetani atakuinulia rafiki mbaya. Ndio maana ukuta kwamba asilimia kubwa sana watu wengi wanaumizwa na marafiki. Ndoa nyingi zinavunjika, ukija kuangalia kuna marafiki wamehusika. Kwa omba Mungu atakusaidia kuweza kukuinulia rafiki sahihi. Na kuna mahali maandiko anasema uwe na marafiki wengi wa kukusalimu, lakini wa kukushauri awe ni moja kati ya maelfu. Uwe na marafiki wengi wa kukusalimu, lakini wa kukushauri awe ni moja kati ya maelfu. Kuna umuhimu wa kumwomba Mungu akupe rafiki sahihi atakaye kusaidia katika maisha yako. Kwa kufanya hivyo itakusaidia zaidi pia kuja kulinda ndoa yako na kuifanya ndoa yako kuwa ya amani, kuwa ya upendo, kuwa ya furaha. Pointi ya tano inasema muombe Mungu akupe mtu sahihi. Muombe Mungu akupe mtu sahihi, yani akupe mke sahihi au akupe mme sahihi. We mwanamke, muombe Mungu akupe mwanaume sahihi, na wewe mwanaume muombe Mungu akupe mke sahihi. Kwa nini tunasema tunahitaji kumwomba Mungu? Kwa nini? Kwa sababu si kila mwanamke unayemuona wewe kijana, wewe mwanaume, kwamba anakufaa katika maisha yako. Na wewe mwanamke, si kila mwanaume unayemuona anakufaa katika maisha yako. Haijalishi ni mcha Mungu, haijalishi ana tabia njema, lakini si kila unayemuona anakufaa katika maisha yako, bali Mungu ndiye anayejua kabisa kwamba wewe huyu atakufaa. Lakini pia ukiangalia watu wengi tunaangalia kwa sura. Watu wengi zaidi anapokuwa anatafuta mchumba au mke wa kuoa, anaanza kuangalia umbo la nje, pasipo kujua kwamba je, huyu ninayetaka kumwoa ama huyu ninayetarajia kuolewa naye, je, alichonacho ndani kinaendana na cha kwangu? Mfano, ukisoma maandiko matakatifu kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 aya ya 7, utaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anamwambia Samueli alipotuma kwenda kumpaka mafuta Daudi. Alipofika kwenye ule mji, Samueli akamwona mmoja wapo wa watoto wa Yese, alikuwa anaitwa Eliabu. Sasa akamuona kwa sababu alikuwa ni mzuri wa uso, alikuwa ni mrefu, alikuwa ni tafu. Sasa akasema bila shaka huyu ndiye mpaka mafuta ya Bwana. Lakini Mungu akamwambia Samueli, sikia, nyinyi binadamu mnaangalia uso, mnaangalia umbo la nje, mnaangalia sura, lakini mimi Mungu siangalii kama mwanadamu anavyoangalia, bali mimi Mungu naangalia moyo. Kwa Mungu alimkataa Eliabu, ambao tayari Samueli alikuwa ameanza kuweka nia ama kutazamia kwamba right huyu ndiye atakuwa sahihi. Kwa hiyo nataka kufundishwa jambo moja kwamba inatakiwa kumwomba Mungu akusaidie zaidi. Inatakiwa muombe Mungu akuinulie mtu sahihi. Kumbuka kwamba mwanaume ama mwanamke utakayempata na mchango mzuri sana wa kuyafanya maisha yako yaendelee zaidi.
Na Mungu haishi tu kuangalia tabia, anaangalia hata kile ambacho umekibeba. Mfano za wewe hapo una karama kubwa ya kumtumikia Mungu, lakini ukimwomba Mungu atakuandalia mtu ambaye atakuwa ni sahihi kwako kuja kufanyika kuwa daraja kwa ile karama aliyoweka ndani yako, Mungu ipate kukua zaidi. Hiyo itakusaidia zaidi. Lakini kama ukipata mtu mwingine, unaweza ukapata mwanaume ama wewe mwanaume ukapata mwanamke ambaye sio wa ndoto yako. Kwa lazima utambue, lazima uangalie, lazima utafakari. Hili ndio jambo ambalo watu wengi sana linaumiza kwa kutoshindwa kutambua yupi ni mtu sahihi au kunifaa katika maisha yangu. Tunaangalia umbo la nje, tunaangalia sura, hatuangalii kwamba, na kwa sababu hatuna ule uwezo wa kutambua huyu ni mke sahihi ama huyu ni mume sahihi, bali tunaenda tu kwa mkumbo. Lakini pia kingine, unapomwomba Mungu niinulie mke sahihi, ama wewe mwanamke unamwomba Mungu niinulie mwanaume sahihi, usianze kumwekea masharti. Usianze kumwambia Mungu nataka labda niinulie mwanaume wa sura hivi na hivi, ni mrefu ama mnene ama mfupi. Haupasi kumguide Mungu, haupasi kumwelekeza Mungu ama kumpangia Mungu akupe mwanaume wa namna gani. Ama wewe mwanaume haupasi kumuomba Mungu ama kumwelekeza Mungu akuinulie mwanamke wa aina gani. Wewe mkabidhi Mungu. Kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa umwambie Mungu unapokuwa unamuomba jambo kama hili. Mwambie Mungu, mfano wewe ni mwanamke, mwambie Mungu nakuomba uniinulie mwanaume atakayefanyika kuwa baraka katika maisha yangu, atakayefanyika kuwa daraja la mimi kwenda mbinguni, atakayefanyika kuwa daraja la kuja kutimiza ule wito ambao Mungu umeweka ndani ya moyo wangu. Hao ndio maombi mazuri yanayopaswa kumwomba Mungu unapokuwa unamwomba Mungu, nipe mwanaume sahihi. Lakini kadhalika hata kwa mwanamke sahihi, kwa mwanaume sahihi, unapokuwa unamwomba Mungu niinulie mwanamke sahihi, nipe mwanamke sahihi, haupasi kumpa maelekezo. Haupasi kuanza kumpangia Mungu nataka mwanamke wa sura hivi na hivi, sijui mrefu au mfupi au ana umbo la namna gani. Haupasi kumpangia Mungu, bali wewe ndiye unatakiwa kumwambia Mungu nakuomba uniinulie mwanamke mwenye hofu ya Mungu, anayekupenda wewe Yesu. Mwanamke atakaye kuwa daraja kwangu la kutimiza hata zile ndoto, hata ule wito ambao Mungu umenitia. Kuna mambo kama unaopaswa kumwomba Mungu na Mungu atakusaidia zaidi. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anamuomba Mungu kila siku, Mungu naomba nipatie mwanaume sahihi, mwanaume mrefu, mwanaume mnene kidogo, tafu, mwanaume handsome. Alikuwa anamuomba Mungu hivyo. Akaja akapata mwanaume mmoja kutoka nchi za nje, alikuwa ni wa Tanzania. Yule kweli mwanaume wakaja wakaanzisha mahusiano naye. Baada ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, yule mwanaume akabidi akarudi. Aliporudi yule mwanaume akasema, kama unahitaji kuwa na mimi basi nifuate huku nyumbani. Sasa yule dada akaona kwamba itakuwa ni mzigo kwake, akasema kama ndivyo hivyo basi mahusiano yafe. Lakini akaendelea kumwomba Mungu. Sasa siku moja Mungu akaja akamuonyesha kijana tu fulani. Yes, alikuwa anaomba mrefu, akaonyeshwa kijana mfupi. Alikuwa anaomba mtu mnene mweupe, akapewa mtu mfupi wa mwili wa kawaida. Akaanza kusema, Mungu umenipa mtu gani huyu? Mbona mimi sijamuomba huyu? Mungu akamwambia, huyo ndiye niliyekuchagulia. Huyo ndiye atakayetimiza ndoto yako pia. Huyo ndiye atakayefanyika kuwa daraja juu ya ule wito nilioweka ndani yako. Yule dada hakuwa na option nyingine zaidi ya kukubaliana na aliyoambiwa na Mungu. Sasa ngoja nikwambie, baada ya kukubali wakafanya process, wakafunga ndoa, wakaanza kuishi pamoja kama mume na mke. Na kadri sasa muda ulivyozidi kwenda, akashangaa yule dada anazidi kumpenda yule mwanaume. Nikafikia sehemu yani akampenda kabisa yule mwanaume. Na kaanza kuishi maisha ya amani ya furaha na upendo. Nataka nikwambie jambo moja. Kuna upendo wa kimungu na upendo wa kibinadamu. Upendo wa kimungu una masharti, una condition. Upendo wa kibinadamu una masharti, una condition. Yaani unampenda mtu kwa sababu labda muonekano fulani, unampenda mtu kwa sababu ya muonekano wa nje, ama kwa sababu na vitu fulani. Huo ni upendo wa masharti, ni upendo wa kibinadamu. Lakini upendo wa kimungu ni upendo ambao unampenda mtu bila condition, yani bila masharti. Haumpendi mtu kwa sababu ana muonekano fulani ama ana vitu fulani. Sasa huo ndio upendo wa ajabu kabisa. Kwa ndio maana Mungu akikupatia mke ama akikupatia mme, atakupatia na moyo wa kumpenda, haijalishi na muonekano gani, lakini kwa sababu Mungu ndiye anayeachilia moyo wa upendo. Ndio maana hapa duniani hakuna mtu mbaya hata mmoja. Yule usiyempenda wewe, kuna mtu halali pale. Ndio tambue kwamba hakuna mbaya. Unayemsema wewe ni mbaya, kuna mwingine ndiye anaona mrembo kabisa.
Uone muona kwako ndio mzuri, mwingine anamuona wa kawaida tu. Ndio maana uone maajabu ya dunia. Sasa kuna upendo wa Mungu, hakuna mbaya, bali ni Mungu anayekupa moyo wa kumpenda mtu. Kwa kuwa tayari kukipokea kile ambacho Mungu atakupatia katika maisha yako. Na tukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 31 aya ya 30, neno la Mungu linasema, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Umeona hapa, mwanamke amchaye Bwana, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili. Yaani uzuri kwa Mungu ni ubatili mtupu, bali mtu mwenye thamani kwa Mungu ni yule anayemcha Mungu na kwenda katika njia inayompendeza. Huyo ndiye mwanamke mwenye thamani kwa Mungu, sio mwanamke ambaye anaonyesha labda ni mrembo tu lakini kiroho amechafuka. Kwa mwanamke mwenye thamani kwa Mungu ni yule mwanamke anayemcha Mungu na kuenenda katika njia inayompendeza Mungu. Ndio maandiko yanasema. Lakini ukisoma tena Mithali sura ya 31 aya ya 10, neno la Mungu linasema 30 aya ya 10, neno la Mungu linasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Ni Mungu pekee anayeweza kumwona, wala wewe hauwezi kumjua na kumtambua zaidi. Kima chake chapita kima cha marijani. Marijani kwa Kiingereza wanaita ruby. Kuna madini ya ruby ambayo yanang'aa, yana muonekano kama damu ya mzee kidogo hivi na yanang'aa. Kwa anafananishwa, yani mke mwema anapita hicho kimo, anapita ule uzuri wa hao madini ya ruby. Tunafundishwa jambo. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu. Unapokuwa unamwomba Mungu, muombe Mungu akupe mwanamke sahihi, akupe mwanamume sahihi. Lakini cha kukwambia ni kwamba unapokuwa unamwomba Mungu nipe mke sahihi, ama wewe mwanamke unamwomba Mungu nipe mume sahihi, ni lazima kwanza wewe jiangalie, je, wewe ni sahihi? Lazima uanze kubadilisha tabia yako na wewe ufanane kuwa mume mwema. Uanze kubadilisha tabia yako na wewe ufanane kuwa mke mwema, kwa sababu haingii akilini kama unamwomba Mungu nipe mwanamke sahihi, lakini wewe sio sahihi. Unazidi kubadilisha wanawake kama daradara. Mungu atakupa wa hivyo hivyo anayefanana. Kwa ukitaka chema na wewe mwema, ukitaka kizuri na wewe uwe mzuri. Kile unachokitaka kianzie kwako kwanza. Ukitaka kupendwa na wewe penda, ukitaka kuheshimiwa na wewe heshimu. Akipandacho mtu ndio anachokivuna. Kwa omba Mungu, anza wewe mwenyewe kujirekebisha mwenendo wako, kujituliza na kunyenyekea mbele za Bwana, atakupa kile kinachostahili. Lakini pia kingine cha kuongezea katika kuomba mume mwema ama kuomba mke mwema, huwa kuna majaribu pia. Shetani anaweza akaanza kumuinua mtu. Shetani yani kabla yule wa Mungu hajafika, shetani anamtanguliza mwanaume bandia ama mwanamke bandia. Kwa hiyo kinachotakiwa ukiwa unamwomba Mungu, labda mwanamke unamwomba Mungu nipe mwanaume sahihi, ukiona amejitokeza mwanaume, usimkubalie tu kwa siku moja. Mpe muda kwanza, alafu tumia ndani hata siku 7 kwenda kuongea na Yesu kwamba Mungu nakushukuru, nimempata mwanaume ananiambia 1 2 3. Hata kama asikutishie kwa utajiri au kwa mali alizonazo, hata kama angekwambia na majumba na magorofa, mwambie asante. Nenda kwanza ukapiga magoti, mwambie Mungu, huyu ndiye mwanaume niliyekuomba ama nimngojee mwingine? Fanya hivyo itakusaidia, kwa sababu usipofanya hivyo unaweza ukapita na upepo. Kwa omba maombi ya kudhibitisha unapokutana mwanaume wa namna hiyo. Haijalishi amekwambia maneno matamu ya kiasi gani, usirubunike kwa maneno, wala usitishwe na maneno hayo ya kukuvutia, bali kamwombe Mungu atakuonyesha. Kadhalika kwa mwanaume, unapomwomba Mungu nipe mke sahihi, shetani anaweza akaanza kuinua wanawake bandia. Kwa kila mwanamke ambao unaona labda moyo unakuvutia kwake, kabla hujamwambia, nenda kwanza ukapiga magoti, mwambie Mungu, huyu mwanamke ndiye ninayemwomba kwako, ama nimtazamie mwingine, itakusaidia zaidi. Kwa mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Mikono ya Kristo, sina shaka kabisa mpaka kufikia hapo utakuwa umenielewa zaidi. Lakini pia ni kuahidi kwa kipindi kitakachoendelea, ili somo linalohusiana mke sahihi mume sahihi, nitakuja nifundishe kama mada sasa, kama topic. Maana hapa nifundisha kama kipengele, maana lina mapana yake na marefu zaidi. Kwani kuahidi kwa hicho nitakuja nikuelekeze zaidi kinaga ubaga. Ninachokuomba ni kimoja, endelea kufuatilia mafundisho yetu katika channel ya Mikono ya Kristo, katika kipindi cha Neno la Maarifa. Ni mengi, utabarikiwa zaidi. Nipende kukualika kuendelea kufuatilia mafundisho yetu katika channel yetu ya Mikono ya Kristo, katika kipindi cha Neno la Maarifa, katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Facebook andika Mikono ya Kristo, Instagram andika Mikono ya Kristo, YouTube andika Mikono ya Kristo na TikTok andika Mikono ya Kristo. Hakika nawe utabarikiwa zaidi. Shalom, shalom.